Receiving the true anointing. Receiving the true anointing, ama kupokea upako ambao ni wa kweli. Na ningependa pia kusema ya kwamba the reason so many believers are defeated, na hata kanisa kwa jumla, kile kinafanya watu washindwe, because they lack the true anointing of God. Bwana apewe sifa. Ninapoongea juu ya the true anointing, ni vizuri kuelewa ya kwamba that the devil is an expert in the counterfeit. That means there is a lot of counterfeit anointing out there. Na sio tu anointing. Kuna watu imani yao walio nayo sio imani ya kweli. Haiwapeleki mbinguni. Haiwezi kuwasaidia kuishi maisha ambayo Mungu anataka, unless walipenti ya kweli na wakubali kuokoka. The Bible says the entrance to your word bringeth light and understanding to the simple. As we enter into the word of God, may the word of God bring light in your life. Na kama kuna kitu counterfeit katika maisha yako, Mungu akusaidie. You throw away the counterfeit today and you tell God, I desire to have the real. Praise the name of the living God. If we can take a few scriptures from the book of 1 John, we can begin there, chapter 2 and verse 27. But the anointing which you have received from him abides in you, and you do not need that anyone teach you. But as the same anointing teaches you concerning all things, and is true, and is not a lie, and just as it has taught you, you will abide in him. NIV says, as for you, the anointing you receive from him remains in you, and you do not need anyone to teach you. But as this anointing teaches you about all things, and as that anointing is real and not counterfeit, just as it has taught you, remain in. Praise the name of the living God. John was warning the believers almost 2,000 years ago. And he was telling them that that anointing you have received is able to teach you. We are going to see maybe a number of things ambazo the anointing can do in your life. One of the things the anointing does in your life, it can give you insight about the things of God. The anointing can unveil God for you. Yeah? Upako unaweza kukuondolea pazia ukamuona Mungu jinsi alivyo. Lakini ule upako ambao huwa unafanya hivyo ni upako ambao ni real. It is a true anointing. It is not a counterfeit anointing. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka kusema ya kwamba there are very few Christians who can distinguish between the real and the counterfeit. And let me tell you, there is a lot of counterfeit today in the church. Bwana apewe sifa. Matthew 24 and verse 24. False Christs and false prophets will appear and perform great signs and miracles to deceive even the elect, if that were possible. That tells you when you see miracles happening, that is not a confirmation that that anointing that is at work is real. Even counterfeit anointing can also do miracles. Bwana asifiwe sana. Unajua siku ya leo ukianza kuexpose zile ministry ambazo ni counterfeit, kuna watu watakupiga. Some of them, they can even kill you. Wanakwambia unasema mtumishi wetu, nabii wetu, apostle wetu, bishop wetu, unasema ni counterfeit. Watakuua. Kwa sababu so many believers, they cannot be able to distinguish between the counterfeit and the real. Na hivyo kuna watu siku ya leo ambao wako na international image. People can move from all over the world.
Wanaenda hata katika mikutano yao. But the anointing that is at work is not the real anointing of God. It is a counterfeit anointing. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ninaposema ya kwamba kuna believers ambao wako imani yao ni counterfeit. Wachana hata na mambo ya believers, tunaongea watu wakubwa ambao wako na wafuasi wengi. Na utakapoangalia signs ambazo ni za true anointing, even numbers can lie you. Kufuatwa na watu wengi sio kumaanisha kwamba wewe uko na upako wa kweli. Unaweza kuwa hauna the real anointing, uko na counterfeit na bado unafuatwa na watu wengi, kwa sababu shetani amepatiana huo upako wa kufuatwa na watu wengi na wa kudanganya watu wengi. And it is written in the Bible. The Bible says these last days there will be false Christs, there will be false prophets, and they are there even in Kenya. May God expose them in Jesus' name. I am saying their days are numbered in Jesus' name. 2 Thessalonians chapter 2 and verse 9. The Bible says, the coming of the lawless one will be in accordance with the work of Satan, displayed in all kinds of counterfeit miracles, signs and wonders. Yeah? Unaona, when the lawless one or when the Antichrist will appear, and we are living in the days of the preparation of the appearance of Antichrist, the Bible says when he comes, it will be accordance with the work of Satan, and it will be displayed in all kinds of counterfeit miracles. I told you the devil is an expert in counterfeit signs and wonders. Verse 10. And in every sort of evil that deceives those who are perishing. They perish because they refused to love the truth and be saved. Hapo tunapatiwa siri moja. Kwa nini watu hukamatwa na counterfeit? It is because they refuse to love the truth. Wakati umekataa kupenda ukweli kwa sababu umeona ukweli uko na gharama. Wakati umekataa kupenda ukweli kwa sababu unapenda shortcut, hapo ndio watu wengi huwa wananaswa na the counterfeit. Wanaingia kwa sababu kwa vitu ambavyo hawajui na hawaelewi, kwa sababu wameshindwa na gharama ya ukweli, hawapendi ukweli. Somebody say, oh Lord, help me to love the truth. One of the ways that God can deliver your heart, because the deception in our time is too high, and it is going to be higher and higher. One of the ways God can deliver your heart from deception is loving the truth. That you sincerely love the truth no matter what it costs. Hauogopi gharama. Unasema mimi Mungu ndani yangu. The Bible says God desires truth in the innermost place. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anapenda ukweli, Mungu atamnasua. Mungu atareveal the counterfeit inapokuja kwake. Hata spirit yake itakataa. Bwana asifiwe sana. Na nataka nikwambia kwamba hata kuna wengine mnakujanga tu hapa kanisani, lakini huko nje mumenaswa na macounterfeit nyingi. Nyinyi ni watu wa kwenda kuchukua maji na vibuyu, kwenda kutabiriwa huko na manabii na kufanyiwa sarakasi za kila aina. Alafu hapa Jumapili unakuja unakaa hapo kama malaika. Na unajua katikati ya wiki vile umefanyiwa kazi mbaya. Ha? Bwana asifiwe sana. Ha? Watu wengine ni kwa sababu you don't want to be patient and just wait upon God. Unataka kujaribu shortcut na vitu zako zinakuingiza katika shida ya miingizo ambayo sio ya kweli. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimekwambia they are very few. I remember some years back kuna mahali tulikuwa tunaenda mkutano Nairobi. Now the teachings were powerful. The minister was quoting scripture after scripture. And hundreds, if not thousands of people were attending. The meetings were the talk of the town.
Mimi nikahudhuria, niko na notebook yangu, mimi napenda Mungu. Nauliza Mungu napatikana wapi? Mimi naandika notes, naandika notes, naandika notes. Nikaenda wiki ya kwanza, nikaenda wiki ya pili. Tukifundishwa, tukisimama hivi, roho yangu inakataa. Nasikia inakatana na ile roho inafanya kazi mahali pale. Hakuna kitu naweza kuguza niseme ya kwamba the problem is here. Finally nikaambia, because I was still the leader of the ministry ambao tulikuwa tunafanya kazi naye Interdenom, nikawaambia mahali tumekuwa tukienda mkutano, nimesikia roho yangu imekataa. Na mimi naona ni kana kwamba sio roho wa Mungu anafanya kazi mahali pale. Ndugu mmoja alinirushia mikono. Akaniambia kama hao sio wa kweli, then hatujui wale wa kweli ni akina nani. Alinirushia mkono akiwa na ghadhabu. Nikamwambia ni sawa, mimi sitakuwa ninaenda, lakini yule ambaye angetaka kuendelea pale aendelee. Haikumaliza miezi mingi kabla hawajawekwa katika hata magazeti, na mambo yale waliacha watu wengi na uchungu. Bwana asifiwe sana. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kudifferentiate the counterfeit and the real. Praise the name of the living God. I pray for the spirit of discernment upon your lives in the mighty name of Jesus. Mimi sitaki nikufungie hapa. Mimi sitaki kusema kama Elijah, mimi ndiye nabii peke yake amebaki na kuna hapa Kenya. Bado Mungu ako na mabaki wake. There are still remnants who are ministering the words of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. They are worshiping God in truth and in spirit. But let me tell you, there is a rise of the counterfeiter in our time. And one of the things you can pray for yourself is to tell God, give me the spirit of discernment. And not only for ministry, but even for your own success. The reason so many people are defeated in life and they are frustrated as Christians, it is because they don't have the true anointing of God in their lives. You cannot have the true anointing of God and become a loser in life. Praise the name of the living God. Hallelujah. You cannot have the true anointing of God and be defeated in life. Praise the name of the living God. Upako wa Mungu halisi uko na uwezo wa kuvunjavunja nira katika maisha yako, na usizuiliwe na ukaingie mahali wengine hawajawahi kuingia, mahali wengine waliwekewa mipaka, wewe unapita, sio kwa sababu ya nguvu zako. True anointing of God does not require any human effort. Praise the name of the living God. As long as it is there and it is at work in your life, that anointing, it is going to teach you the ways of God. It will teach you to love God and to love people. Praise the name of the living God. It will allow you to understand the principles of the kingdom of God. Praise the name of the living God. It is a high time you ask a question. What kind of anointing is at work in my life? One of the ways to understand the kind of anointing that is at work in your life, just look at the fruit. Matunda ya maisha yako inaweza kuambia. You cannot say you have the true anointing of God and you are not a true worshiper. You cannot say that you have the true anointing of God and you are prayerless. You are prayerless. It does not allow. Upako wa kweli wa Mungu ukiwa ndani ya maisha ya mtu, kuna mwamusho ambao huwa unaleta, kuna uisho ambao huwa unakaa ndani ya maisha ya ule mtu. Hata akijaribu kufifia, ule upako unaanza kuleta uisho ndani ya maisha yako, unakuamusha, unakuisha katika mambo ya kiungu, unakuisha. Unajua hii ni dhambi, unajua hii ninaondoka katika mapenzi ya Bwana, na unarudi haraka. Hey, praise the name of the living God. May God give us the spirit of discernment In the mighty name of Jesus, that we may be able to discern the counterfeit in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. I don't know what you are going to do. I don't know if God is going to give us grace to boldly declare when we know that someone is counterfeit and they are destroying lives. Because sometimes we know. Wakati mwingine tunajua watu wale hata katika nchi yetu wanaotumika kuharibu nafsi za watu. Lakini wakati mwingine hatuna ujasiri ama Mungu hajatupatia ile huo mwanya, kwa sababu unaweza ingia katika vita vya kimwili bila kujua. Praise the name of the living God. Na vita vyetu sio vya mwili na damu, lakini si Mungu atengeneze njia, apatiane roho ya kupambanua na expose every counterfeit, even in our city, even in our nation. In the mighty name of Jesus, with the authority that God has given me, I declare that God is going to expose every counterfeit in this nation and even in the nations of the world. In the name of Jesus, I destroy every mask in the name of Jesus. Kwa sababu watu wengi wanaharibiwa kwa kutojua, hawajui, hawaelewi. Bwana apewe sifa. Na hili sio jambo limeanza wakati huu. Ukiangalia Paul wakati wake, he was always crying kwa sababu ya the false apostles. 2 Corinthians chapter 11 from verse 13. For such men are false apostles, deceitful workmen, masquerading as apostles of Christ. Verse 14. And no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of what? Of light. Verse 15. Last one. It is not surprising then if his servants masquerade as servants of righteousness. Their end will be what their actions deserve. Praise the name of the living God. Nikwambia unaweza kuwajua na matunda yao na matendo yao. Lakini imagine kama 2000 years ago Apostle Paul alikuwa analilia kanisa akiona vile kumeinuka mitume wa uongo na wanaliharibu kanisa. Je, na wakati kama huu ambao wako na tamaa ya pesa? Ha? The other day tulikuwa tunaongea mahali na nikasema, why don't these people who are forced resign waende wakafanye biashara? But I discovered they have also understood that church is one of the best businesses wanaweza kufanya. So for them, sio kwamba hawajui ya kwamba they are false, lakini wanasema sasa nikiwacha kanisa nitawezaje hiyo kwenda kufanya hiyo kazi nyingine ngumu? Si nikae hii kazi ya kukaa na watu hapa na kuwadanganya. Bwana apewe sifa. May God deliver you from every counterfeit spirit. May God deliver the church in Kenya in the mighty name of Jesus. I know in some parts of the world, I know in some countries it is even worse than Kenya. But may God deliver our country in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Sijui kama unajua, shetani akija kama shetani, hakuna mtu atamkubali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shetani huwa anajifanya kama malaika wa nuru. Jina Bwana ipewe sifa. Na hakuna njia rahisi ya kunasa watu. Shetani amejua nikija kama malaika wa nuru, hata mapepo zingine zitakazo kutokea hazitakutokea kama mapepo, zitakuja na nguo nyeupe. Lakini lazima upime kile zinakuambia na neno la Bwana.
Sianze kusema ni Mungu alinizungumzia, na ni pepo zinakuzungumzia, sio Mungu anaongea na wewe. Praise the name of the living God. Paul alikuwa analia na anasema ya kwamba hawa ni wafanyikazi wadanganyifu. Bwana asifiwe sana. Wanajifanya watumishi wa Kristo, lakini wao wanamtumikia bwana yao Shetani, na yeye hujifanya malaika wa nuru. Kwa hivyo hata watumishi wake hujifanya malaika wa nuru. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnajua hata waganga hutoa mapepo. Mnajua hivyo? Mnajua ukienda kwa mganga anakutoa mapepo? Ha? Na ndiposa watu wanaenda kwa mganga kwa sababu si wanaendaga kwa sababu wanajua wanasaidika. Kwa sababu wanatoa mapepo. Lakini jiulize, hata ndio Yesu alikuwa anauliza, kama mimi ninatoa mapepo, hebu uliza hao wengine wenu ambao huwa wanatoa mapepo wanatumianga nini? Kwa hivyo mapepo ilikuwa inatolewa hata kabla Yesu haja kuja. Na kuna wale walikuwa wanatoa mapepo na sio nguvu za Mungu wanatumia. Hivyo ndio Yesu alikuwa anataka kumaanisha. They are not using the power of God. Na je, shetani akitoa shetani anajiinukia? Hapana. So kukemea pepo sio mwisho. Kutoa pepo sio mwisho. Praise the name of the living God. There is more than meets the eye. Kuna mambo mengine ambayo ni zaidi ya kile wewe unaona na macho yako. Lazima macho yako ya ndani yakaweze kuona. Kama macho yako ya ndani hayawezi kuona, utadanganyika na utaingia katika mtego mbaya na maisha yako yataharibiwa. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu umempatia shetani moyo wako bila kujua. Ndiposa uliona watu kama Daudi akiongea katika Zaburi akasema, it is only those who are upright who are going to minister to me. Because we minister by impartation. Jesus said, the words I speak to you, they are life and they are spirit. Maneno ambayo ninayoyanena kwenu ni maroho. And if they are spirit, I can only give what I have. So ministry is by impartation. And that is why the psalmist said, I will only allow people who are upright. Watu ninaojua njia zao na mienendo yao na niko na ushuhuda wao, hao ndio watakao nihudumia. Sikubali kila mtu akuhudumia kwa sababu amebeba Biblia. Hata shetani anabeba Biblia. Biblia inasema ya kwamba mapepo yanaamini neno la Mungu na yanatetemeka. Pepo inaweza kuquote Genesis to Revelation. Wacha wewe, kuna scriptures zingine hata haujui. Pepo zinajua zote na zinaweza kuquote zote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May God have mercy upon the church. Matthew 24:24 inasema ya kwamba hawa manabii wa uongo watakaokuja watadanganya even the elect kama itawezekana. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi kusikia a lot of pain. Me, I have seen sometimes a lot of pain. Nimeona people ambao nilihubiri na wao, watu waliokuwa wamesimama na with time wamebebwa na wevu ya uongo. You feel a lot of pain. Mtu huyu amebeba, amekuwa katika ukweli miaka mingi, amefunga, ameomba, amengojea Mungu, lakini amefika mahali amebebwa na wevu ya uongo. Bwana apewe sifa. Na uongo sijui ni mtamu namna gani, ama ni kufunga, shetani anafunga watu. Unajaribu kuambia mtu, anakukuotia tu hiyo Biblia na anasema Biblia inasema. Praise the name of the living God. Kwa sababu hata Biblia inaweza kusema vile ambavyo wewe unataka. Na unajua hawa manabii wa uongo, yani they are very witty, yani they are very cunning. Paul akiongea juu yao alikuwa anawafananisha na mbwa. Wanaweza kukufuata, wanafuatanga mtu kila mahali. That is one of the signs ya false prophets. Jina la Bwana ipewe sifa. Kufuata watu, kumanipulate watu. Jina la Bwana ipewe sifa. Kushika mawazo yako kila wakati, nataka akupigie simu.
Nakuja kuchukua tithe mpaka kazini. Nimekuja vile ni mwisho wa mwezi, na kama vile nilivyokufundisha fungu la 10. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima uhubirie watu na uwapatie uhuru wa kwenda kutii neno la Mungu, na baada ya kuwahubiria uwapatiane kwa Roho Mtakatifu aende kuwashawishi juu ya kutembea katika haki. Wewe sio Roho Mtakatifu uwe kila mahali kila wakati. Sasa mimi nikisema nitawafuata nyumbani, nitafuata wangapi? Ningependa kusema ya kwamba katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 and verse 9 kinatufundisha ya kwamba we are priests and we are kings. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. So the Bible says you are a royal priesthood. The work of a priest is to offer sacrifices to God on his behalf and on behalf of the people. And the work of a king is to take dominion in his kingdom. So a king has power and authority. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba these two people, they were anointed. If you see Aaron and his house, they were anointed to be priests. David was anointed to be a king. That means if we are a royal priesthood, we qualify the anointing. Can somebody say, I qualify the anointing? You don't qualify the anointing because you are a preacher. You qualify the anointing because you are born again. And when you are truly born again, you become a royal, or you join the royal priesthood. And so you qualify to receive the anointing of God. Bwana apewe sifa. So the reason I'm preaching to you concerning the anointing, it is because it is the will of God for you to be a partaker of the anointing of the Holy Spirit. Wacha nimalizie, na nitamaliza kwa kusema hivi. David never lost any battle. The Bible says in 2 Samuel chapter 3 and verse 1, the war between the house of Saul and the house of David lasted a long time. David grew stronger and stronger, while the house of Saul grew weaker and weaker. This tells you between the counterfeit and the real. Because you remember, Saul, when he was rejected, the anointing was taken away from him, and David was anointed, although he was a young boy. And from that time, the Bible says that the house of David, it grew stronger and stronger. Bwana apewe sifa. But the house of Saul grew weaker and weaker. Watu wengi wangefikiria Saul, kwa sababu hakuondolewa katika kiti chake cha ufalme, aliendelea kutawala. Kwa hivyo wangefikiria tu Saul ako na ile mafuta alimwagiwa na inafanya kazi. One of the signs ya kwamba ile mafuta hata kama ulikuwa naye zamani haifanyi kazi ni kuanza kudhoofika. Nyumba ya Saul ilianza kudhoofika, ilianza kushuka. Nyumba ya Daudi ilianza kuinuka na kuinuka. Daudi hakupoteza vita. We need the true anointing of God that we may grow stronger and stronger in the midst of our enemies. Praise the name of the living God. I declare you're not going to lose a battle. Yes, battles may come, but after the battle, you are going to be stronger and not weaker. Ukiona vita vinakuja, vinakuacha mdhaifu, basi kuna shida pale. Unahitaji kumwambia Bwana, nitilie mafuta yako. Ukiwa na mafuta ya Bwana, hata baada ya vita utaendelea kuwa na nguvu na kuwa na nguvu. Wataangalia waone mwanguko wako, badala ya mwanguko wako wataona umeendelea kuinuliwa na kuinuliwa na kuinuliwa, kwa sababu mafuta ya Bwana hayawezi kurudishwa chini. Praise the name of the living God. Hey, May God anoint you today with a true anointing that makes people, that makes business people, that makes career people, that makes gifts and ministries to become stronger and stronger. When the anointing of God is upon my calling, I'll become stronger. Haijalishi wale wachawi na waabuduo shetani wanaonitafuta, hapana, nitaendelea kuwa na nguvu. Utajaribu kupingwa katika biashara, katika kazi yako, lakini upako wa Mungu ukiwa juu yako, you become stronger and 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 stronger. Yes!